Na mtazamaji, karibu tuanze kikao cha Bi Msafwari ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba Dar es Salaam Tanzania, na Presenter D hapa jijini Nairobi, ikiwa mada ya leo ni kuzungumzia tabia ambayo imekuwepo na haijulikani inachangiwa na nini, kwamba wakati mume amefariki ndio unakuta kwamba michepuko ama mipango ya kando wanajitokeza. Sasa swali ni kwamba mbona wanasubiri mpaka mtu aage dunia ndio wajitokeze?
Na mbona unasema haijulikani imechangiwa na nini?
Haijulikani, mimi sina jawabu. Mimi sina jawabu. Wewe kama una jawabu labda uniambie. Unalo?
Yeah.
Sema kitu tuanze, labda pengine tuanze moja kwa moja na Presenter D ambaye tuko naye hapa studioni. Presenter D, hii hali nafikiri ushakumbana ama ushaisikia. Unadhani nani wa kuoteshwa kidole cha lawama ama mbona hali hii ipo?
Sijakumbana nayo, lakini ni hali ambayo ipo, sio geni. Sana sana ni hali ambayo tunaona inatokea wakati jamaa anaaga ama yule mume anaaga, na mara nyingi itajulikana ikiwa yule mume alikuwa ni mtu anajiweza, mtu anahela, mtu tajiri. Lakini kwa familia ambazo pia hawajiezi, yule mume hajiezi, bado hiyo ishu ya mchepuko iko ndani. Tunaita nyumba ndogo, tunaita mpango wa kando. Mtu wa kwanza wa kulaumu ni yule mwanamume. Wa pili na huyo huyo mchepuko pia ni mbaya. Hawa watu wawili lazima, yani leo tuweke. Kuna watu ambao hawatafurahia kile ambacho tutasema leo, lakini tujifunze kuishi na ukweli. Yule mume makosa yake ya kwanza ni yeye na wanaume wenzake ambao wana michepuko na hawaweki wazi. Wanaonyesha wanaume wameingiwa udhaifu fulani. Mimi siwajui wanaume wakiwa watu waoga. Babu zetu walikuwa na wake zaidi ya watatu wanne. Na pale kulikuwa ni boma moja wanaishi, kulikuwa na amani. Haungetofautisha mtoto wa nani ni wa nani. Hawa wanaume wa sasa hivi ni waoga, wana udhaifu fulani. Hivi nyinyi mlianza kuogopa wanawake lini? We mke ni wako, umemuoa wewe, yuko ndani. Akitaka kwenda harusini anakuomba wewe ruhusa. Akitaka kwenda pati, akichelewa kazini anakuomba wewe. Leo hii wanaume mnashindwa kuweka miguu chini useme oya, naomba nikuongezee msaidizi. Na huyu ni mtu wangu, na huyu atakuwa mke wenzako. Udhaifu mwingi, ujasiri wa babu zetu ambao wanaume mlikuwa mrithi imepotelea wapi? Wanaume wananiangusha. Nitafungua hivyo.
Sema kitu.
Utasema tu leo.
Wanaume
Kwa hivyo hapo dia amenichanganya.
Acha kuchanganya, amenyosha.
Nimenyosha.
Amenyosha.
Wow.
Amenyosha. Naam. Umeelewa lakini?
Yaani siamini kwamba naweza kusema maneno kama haya.
Ah, Lulu. Sasa uamini nini? Si afadhali tujuane?
Ameanza na
Akiwa hayupo nyumbani mimi nijue yuko kwa Lulu. Nikupigie simu, yupo upo, haya niingie nilale nitulie. And for the working woman, the modern woman sasa hivi uko kwenye career, wewe ni mtu wa kwanza, unafaa kuwa tayari kufungua mikono kabisa umpokee yule mwenzako. Sasa hivi kidogo unataka kwenda kupumzika, wabebe watoto wake, peleka kwa mke mkubwa, akae na mama mkubwa atulie. Polygamous family sasa hivi ni kitu ambacho tunafaa kuembrace. Mwanaume wewe, mtu ambaye umejitwika vitu vingi kwenye mwili, haya hujakaa vizuri una ujipawa. Hujatulia una zile pills za blue. Hujakaa vizuri una powder ya Kongo, sijui vumbi ya Kongo. Utakosaje kwenda kutafuta nje? Fanya heshima, fanya adabu. Usije kwa mwenda zake hapa utuache na matatizo wewe. Wewe ufe alafu sasa tuanze kupurukushana huku nje. Ni unitambulishe, nijulikane, mimi ni mke mwenza. Maisha yaendelee. Shasema na nimemaliza.
Miriam, unasemaje?
Mimi nataka kupinga hapo ambapo aliposema the presenter kwamba leo hii mpango kando anatakiwa kulaumiwa. Mimi nakataa. Mpango kando yeye sio wa kulaumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanaume katoka kwa mke wake akaenda kumtongoza, hatimaye akamkubalia. Kuna mambo mawili: wamefunga ndoa ya dini ama la, wamefunga ya kimila. Umenielewa? Mwanaume ana mbinu nyingi za kuweza kumshawishi mwanamke na mwanamke akashawishika. Yule mwanamke atakataaje yeye kuolewa ama kuwa na mtu? Akiangalia anaona umri ushakwenda, mashavu yashashuka kama uyoga wa zamani, atamkataa mwanaume? Atamkataa mwanaume? Sinabidi amkubalie ili aweze kukubali kuolewa naye. Na baada ya kuolewa naye kuna mambo mawili: mwanaume kamficha kwamba kamficha sina mke, lakini hatimaye dunia ni iko kwenye kiganja, akaja akagundua huyu mwanamume ana mke, lakini ndo too late, niko ndani ya nyumba, nitamwambia toka wakati mimi tayari mapenzi yashakubali. Inabidi mimi niendelee kukaa naye, lakini inapofika umauti yule mwanaume umemfika, kuna mambo mawili: akaambiwa na jamaa wa yule mwanaume ama ndugu wa yule mwanaume, na ndio maana akapata power ya kwenda pale kwenye, amefika na adabu zake, amefika na heshima zake, na amefika ametulia. Baya liko wapi?
Baya liko wapi kwa huyu mpango kando? Yeye mpango kando hana kosa lolote, ametakiwa kama wanavyotakiwa, kama alivyotakiwa mke akawekwa ndani. Lakini mi naweza kusema wa kumlaumu ni mwanaume, lakini mwanaume namlaumuje? Inawezekana huyu mwanamke ndiyo chanzo kikubwa cha mume wake kutoka nje ya ndoa. Kuna wanawake leo hii alipokuwa anataka kuolewa ana kampeni kubwa, alipoingia ndani akamwona mwanaume huyu ni mwanaume gani, afai kwa kulumagia wala kwa kuchovi. Mwanamume leo hii kuna watu kabla hawajaoa walikuwa na amani ya moyo, lakini baada ya kuoa amani ya moyo imekwisha. Mwanaume leo anatafuta amani. Kuna baadhi ya wanawake waliokuwepo ndani ya ndoa tuna tabia ya kujisahau, na hiki ndio chanzo kikubwa cha baadhi ya wanaume kutafuta mpango kando.
Semi kitu.
Unaelewa?
Naam. Na kama unavyoona kwamba kila mtu ananyoosha maelezo kuhusiana ni nani anapaswa, nani ambaye hapaswi, nani kwa nini na kwa kama ulivyosema, kwa nini mtu anasubiri mpaka mtu aage dunia. Labda tuende kwa Bi Msafwari tuweze kumsikia.
Na Bi Msafwari, mimi naamini kwamba hakuna kitu kibaya kama mwanamume akufanyie introduction kwa bibi mwingine akwambie huyu ni mke wangu wa pili. Huoni kwamba ni madharau mama?
Sisi vipi mwanangu, hebu rudia tena.
Nasema kwamba kama Presenter D alivyosema kwamba endapo kwamba mwanamume labda anatoka nje na mwanamke mwingine ni vyema pia aweze kumintroduce kwa mke wake. Lakini kwangu mimi naona kama unanitukana ukiniletea mwanamke mwingine.
Hilo ni jambo zito ambalo kwa kisasa haliwezekani, kwa sababu hata kule kusema kwamba wanapeleka watoto kwa mama mkubwa, huyo mama mkubwa ataweza kuangalia watoto wako vizuri, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo Lulu, nakuhakikishia ni jambo ambalo haliwezekani, na hata si rahisi mume kuambia mke ati nataka kukuletea mwenzako kukusaidia. Hiyo inakuwa vigumu sana kwa mtu kufanya nini, kuelezea. Lakini mimi nilikuwa nafikiri topic ilikuwa yasema kwamba kwa nini ungoje mpaka yani mume afariki ndipo uanze kwenda nje. Nafikiri ndio ilikuwa yasema hivyo. Ama topic ilikuwa yasema
Ni hivyo hivyo mama.
Sasa mimi nilikuwa nasema ikiwa ni mtu wa kutoka ni mtu wa kutoka, na kama ni mtu wa kutulia pia ni mtu wa kutulia, kwa sababu kuna wengi wale ambao walifiliwa na waume zao na hawakuweza kutoka na hawakuweza kusema kwamba wameolewa. Kwa hivyo kutoka ni tabia ya mtu. Nataka kuwajulisha kwamba kutoka ni tabia ya mtu. Kama ulizaliwa mkware ni mkware, uwe umefiliwa, uwe uko ndani ya ndoa, kama wewe ni mkware ni mkware. Kwa hivyo ni wengi wale ambao walifiliwa na wakaamua kutunza heshima za waume zao wakiwa pale pale kwa manyumba yao. Si kwamba hawakuwa warembo, sio kwamba hawakupendwa, lakini ni kuchunga ile heshima ya mume wako hata pale mahali walipo, ajue kwamba yuko pale pale nilimwacha. Kwa hivyo ukora ni ukora.
Na ndi kuna swali moja nitakuuliza kwa sababu inatokea wakati kuna mazishi alafu yule mchipuko amejitokeza, ima aliolewa kwa siri ama nini, lakini inabaki familia inamwangalia vibaya, watu wanaona kwamba yeye ndio, yani kila neno baya anapewa yeye, ila hali amekuja kutoa heshima zake za mwisho kwa mtu aliyekuwa mpenzi wake, na pili pia amekuja kwamba kama mkinijua wakati huo mnijue sasa.
Lazima utaangaliwa vibaya. Kwa nini uko unajificha?
Hakujificha.
Nani Rashid?
Naam.
Yule mwanamke alipokuwa anaanza mahusiano na mwenda zake ama na huyo mwanamume, alikubali, ni kama mkataba, ni kama contract yao, alikubali kufichwa. Umeelewa? Wewe siku zote huyu alikuja kujitambulisha sasa hivi, siku zote ulikubali kwamba mtu amekuweka gizani, mambo yenu mnafanyia huko huko, hakuna mtu mwingine anajua. Haitachukuliwa vizuri. Yaani wewe kama ulikubali kufichwa kama miadarati, baki huko huko. Nije kidogo kwenye issue ambayo amezungumzia wa Migomba. Amesema yule mwanamke labda alikuwa hajui kama mwanamume ameoa. Kwani nyinyi mnaanza kupendana na watu hivi hivi vipi? Wewe hufanyi research yako? Kuna watu wamewekwa kama michepuko miaka 5, miaka 6. Kuna tabia za yule mwanamume utaangalia, si muda wote yuko nawe, kuna muda hapatikani, kuna muda hayuko. Do your research. Kaa kwanza ujue huyu mtu ni mtu aina gani, anafanya kazi gani, anatokea wapi. Uwezi ukawa unatoka na mtu tu kama kipofu, humuelewi, humjui, eti baadaye amekuja kufa ndio unakuja kujua kwamba amefariki. Haiko sawa. Kaa ujue mtu wako, I'm dating a particular person. Na kwa nini ukubali tokea mwanzo uwekwe giza? Mbona usikubali ihalalishwe? Mbona unanificha?
Wewe unataka kuwa nuru gizani wakati huu jamaa ashaondoka. Hatuna cha kumuuliza sisi, umwenda aende apate punishment yake mbele mbele. Umebaki na sisi, unakuja kumkera mke, unakuja kukera familia. Tuache kama wanaume kufanya wake zetu hawajui walie tumeondoka, hawajui walie mke mwingine amekuja na watoto, hawajui walie kuna vurugu gani. Weka mambo sawa. Sasa hivi mtu anaweza kauliza Rashid na Lulu akasema na dini ya Kikristo haikubali, wangapi wanafanya haya mambo gizani? Sasa wewe raha yako afadhali mume wako awe na watu 6 7 kule nje kuliko yule mmoja mwenzako amlete, ubaki na amani ukijua.
Lakini umesikia wanakuambia ni dharau. Umemsikia Lulu anakuambia kwamba yeye kuletewa ama kuambiwa tu ni dharau. Sasa mbona wasifichiwe kama wao
Yaani Lulu, ni mbaya zaidi wewe kutojua huyu mtu yuenda wapi, huyu mtu yuko na nani, labda mko 6 ama mko 7. We huoni utapata amani kidogo ujue yuko kwa dini, sisi wawili. Huoni itakupunguzia mawazo na baridi usiku utavaa soksi zako uchukue hot water bottle na ulale. Kuliko uanze kushangaa huyu mtu nitamtoa wapi usiku wa sasa hivi. I mean, let's be realistic. Men are doing these things left, right and center. Kubali kwamba mwenzangu yuko ameletwa, roho itakuuma ndio kwa muda, lakini itakuwa sawa.
Ni ukweli kuna wengine hata kama kwa sababu hichi kiguruguru kinachopiga hii na lightning, kama wajua pia anaogopa, mwambie mwenzako amekuja, lakini ujue yuaogopa, ili angalau pia naye aishi naye kwa vizuri, mwambie
Mkumbatie
Kwa hivyo mnasema kwamba ni jambo ambalo lipo.
kwamba ni jambo ambalo natakana wanawake walikubali, wasifanye.
Ni jambo lipo Lulu, alafu watu wengine mavya mama ya mwanamme, nataka leo niwaeke sawa. Nyinyi mnaficha mambo mengi ambayo watoto wenyu wa kiume wanafanya. Disemba ama hapa katikati, yule mtoto wako anataka kuja na mchepuko, amtambulishe kwako. Mama wewe umepokea shopping kutoka kwa mchepuko, umepokea leso, umepokea raba, umepokea sukari, alafu inakuja kutokea kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu aepushe, mtoto wako ameondoka, unafanya unijui, madhe utanijua. Yaani siku hiyo ninakaa kando yako, utanitambulisha kwa waombolezaji na kila mtu. Mnapokea M-Pesa, mnaficha watoto wenyu. Mothers and their boys, it's time to change. Either umwambie mtoto wako na mlete mke wako kwanza na huyu wote tuwalalishe hapa nyumbani, ama tupatane siku hiyo na mimi nijitambulishe na wewe kwamba nina receipts.
Miriam wa Migomba.
Mimi nafikiri kuna kitu kimoja kwamba katika kuzungumza niliweza kuzungumza, huyu mwanamke ambaye mpango kando ana kitu cha kujifunza baada ya kwenda msibani. Je, alibahatika kupata watoto ama mtoto na huyu mwanaume? Na kama alibahatika kupata mtoto ama watoto, atatengeneza vipi ile misingi ya watoto waweze kusoma na waweze kula vizuri? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kufichwa kama mfuko wa uzazi na we ukakubali kufichwa, lakini hatima yako ya maisha baadaye ikawa ngumu, ukaambulia shati ambazo mwanaume alizoziacha kwako na suruali, wakati umekwenda msibani mwenzako kumbe yule alishatayarishiwa toka muda mrefu, ndo baadaye panaanza kuvutana. Nazungumza na mpango kando leo hii kwamba umefichwa lakini umeolewa. Je, umeshatengeneza misingi ya mtoto wako baadaye? Umeshatengeneza misingi ya watoto wako baadaye? Lakini kama hujatengeneza hii misingi, elewa utaambulia shati, suruali na vitambulisho, basi hakuna kitu kingine.
Semi kitu. Sema usipojipanga utapangwa, ndivyo anavyozungumza Miriam.
Yaani kwa karne hii Rashid, siamini kwamba watu wanakubaliana na D. Kuna mmoja hapa anasema,
Mbona unasema karne hii, yani unashtuliwa?
Yani ni kitu cha si mimi lakini.
Okay.
Kuna mmoja hapa anasema Lulu, ni heri kuwa na mke mwenza sababu hata mume akiwa na mali tutakula wote. Ikikosa najua imeenda kwa mke mwenzangu, kuliko mali kuliwa na wake wa nje, anakula akimaliza akipanguza mdomo kama kuku.
Semi kitu.
Wow.
Naam, labda Bi Msafwari,
Naam.
umeishi kuona mengi, ili swala la kwamba wanawake wanajitokeza, nataka tuweze kupata kauli yako ya kumalizia, unalichukuliaje kwamba wanajitokeza tu wakati wa umauti wa mpenzi?
Wale wanajitokeza wakati wa mauti ni mambo mazito, manake hakuwa ametambulishwa. Kwa hivyo mi naona kwamba anapojitokeza wakati wa mauti, na kama yule bwana alikuwa ameandika will, kama bwana alikuwa ameandika will ni sawa, lakini kama hakuandika will itakuwa ni vigumu mtu kuletwa mwisho mwisho, sasa ataingizwaje? Lakini kama bwana aliandika will, mimi sioni kama kuna shida.
Naam, na pia kuna kitu ambacho labda pengine Lulu unakiona kina ugumu na D pia ameweza kufafanulia. Nafikiri shida yote ya watu kufichana fichana ni kwa sababu yule uliye naye Atakavyolipokea hili jambo. Nafikiri Di amesema kwamba mwanamume ni jasiri. Ni sawa kwamba una ujasiri, lakini kuna yule mtu uliye naye kwamba ukimpa hizi taarifa, kama unamjua vizuri, maana ni mtu umeishi naye kwa muda mrefu, unajua kwamba sitamuumiza, atakasirika, ataudhika, atafanya nini.
So ndo
Kwa hiyo inafikia maana nasema kwamba heri asijue.
asijue.
Yaani kwamba itakuwa uchungu, lakini wacha watu wengine wanakuambia kwamba wacha ajue mwenyewe, lakini mimi sitamwambia. Na dini nayo imetuambia kwamba usimwambie akuamulie, mwambie tu ajue.
Na itakuwa ina lazima gani uende ukatafute mke wa pili?
Itakuwa na lazima gani? Kwani kuna lazima gani akutafutie wa kwanza? Kwanza jiulize hivyo. Ilikuwa una lazima gani mpaka kupate wewe?
Kuna sababu.
Na kuna wa pili kuna sababu.
Ya pili ni roho. Ama hadi kutakuwa na sababu gani ya kutafuta?
Wanasema, amezungumza Bi Msafwari ama nafikiri Wamigomba akasema, Wamigomba amesema mwanamume pale ndani anapenda amani. Ameoa mwanamke, sasa mke wa kwanza haumpi amani, labda sababu ya kwenda kutafuta hiyo hiyo amani.
Dina kataa hapo. Nikwambie kweli.
Nisikize Lulu.
Mpe amani, mpe.
Sasa wewe huyo mtu akikupa amani unamficha wa nini?
Ndio nikwambie.
That is your happiness. Show us your happiness. This is the person who makes me happy.
Wale ambao Wale ambao wanaolelewa bibi wa pili.
Naam.
Trust me, huwa hawana shida yoyote.
Uko sure?
Asilimia kubwa nitakwambia. Mpaka mtu unamuuliza umekosa nini wewe mpaka ukaenda ukatafuta hiki kitu.
Sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Alafu
Asilimia kubwa, by the way.
Naam.
Rashid, kuna wake wa kwanza wengi wanajiita goat wives. Huwa sana sana wanakuwa na hasira kwa sababu wanaona yule mpango wa kando amekuja kuchukua ile mali. Amekuja kwa sababu mume na mke wamechangia pamoja.
Kabisa.
Tulianza kulala chini, sasa hivi tuna magari, tuna nini. Yaani kuna situations zingine goat wives, naomba muelewe, kuna time wewe na mume wako hamna, mko chini, uchumi imekataa. Nyumba mingi zinasapotiwa na mpango wa kando. Chakula inayopikwa pale, yule mwanamke ndo anampa loan ya hela.
Uongo.
Mafuta ya gari, si kila mpango wa kando Lulu ana tabu huku nje. Kuna wanawake wamejiestablish, kuna wanawake wana kazi zao.
Kama wamejiestablish watafute wa kwao.
Huyu wako ndio amekuja.
Atafute wa kwake.
Huyu wako ndio ananitaka.
Kama wewe umekiona kizuri, mbona wenzako asikione kizuri?
Sasa wewe mbona ulimkubali?
Kivipi?
Kama amejiestablish kuna Kevo kina Ombese wengi hawana wake.
Kivipi? Anataka huyu.
Atafute mtu wake.
Unaona huyu wako hajatulia, ndo anataka kumfuata huyu mwanamke aliyejiestablish.
Na ameleta hoja ya muhimu sana kwa sababu kuna watu ambao labda wamechangia pia ufanisi wa mtu.
Naam.
Na bila bibi kujua kwamba ufanisi wa bwana wake unachangiwa na mpango wa kando. Maanake licha kwamba unamuita mpango wa kando utampa heshima yake, lakini ukisema ni mpenzi wa mume wako, mpenzi mwingine utampa ile heshima anayostahili. Kwa hiyo waume zenu wana wapenzi, hawana michepuko. Ukiweka mchepuko utatia bidii kukaa vizuri.
Na hii mada umeipenda sana.
Vizuri sana.
Lakini
Mwanzo di maoni yake kama anaweza kaa akawaelimisha mabinti hapa Kenya, anaweza tuchangia sana kitu kikubwa sana katika.
Sasa kuna mmoja hapa Daniel Ochingwa wa Ivona Mautuma anasema mambo Lulu na Rashid, waulize hao wageni, mimi nina watu uwi. Nimesoma jina na siwezi sema text, nitakuwa nimeharibu.
Tutachoma.
Kai.
Tulia.
Ushachoma.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kuelimika sana kutoka kwa Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Presenter D kutoka kaunti ya Nairobi na pia vile vile Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mada nzuri tu sana ya kwamba tusiwashtumu tu. Tusiwashtumu tukaona kwamba wao ndio watu wa kusumbua. Wao wamekuja tu kutoa heshima kwa wapenzi wao. Na kama upendi hivyo, kubali atambulishwe mapema.
Kwa heri mtazamaji.